A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake tabaraka wa taala zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu inasema kaifa nukhatibu ilmulhidina, kaifa nukhatibu ilmulhidina. Twende pamoja tuweze kuona namna gani tunaweza tukawahutubia tukawaelezea wapinzani wa kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Tunaanza kwa kusema turaddu ilaina aladida min arrisail au rasail, sema tunapokea barua nyingi, maombi mengi, maulizo mengi minal mulhidina walmushrikina walmukadhibina walmushakkikina wa hatta min ba'd almuslimina. Anasema maswali hayo au maelezo hayo au meseji hizo zinazotoka kwa mulhidina, zinatoka kwa mushirikina, zinatoka kwa mukadhibina, na mushakikina wenye kuwa na mashaka mashaka, wa hata baadhi almuslimina, hata baadhi ya Waislamu nao wanatuma hivyo. Alqalilu yasal liyalam au liyatmainna, wachache katika wao huuliza ili wapate kujua au wapate tumainina katika mioyo yao. Walkathiru alkathir yasalu ta'jizan au istihzaan au sukhriya, lakini wengine huuliza kwa ajili tu ya kutaka ukinzani, mzozano, kusemezana na kadhalika. Min alasilati allati turaddu ilaina alkathir, katika moja ambayo yanaulizwa sema yaqulu ashabuna, husema watu hivi antum tazamuna bi anna alqur'ani kutiba mujarradan min niqati watashkiki, anasema ninyi mnadai ya kwamba kitabu chenu cha Qur'ani kimeandikwa moja kwa moja au kiliandikwa toka enzi hizo kwa Allah tabaraka, kwamba kiliandikwa moja kwa moja min niqati wa tashkiki, kwa nukta zake vile tunavyoziona na tashkile zake zile tunavyoziona. Waqad tamma tashkili hurufihi wa tanqitihi fi asr Hujjaj ibn Yusuf, na kwa hakika sisi tunajua kwamba Qur'ani imetimia kwa kuwekwa zile nukta zake na zile shakli zake zile kipindi cha Hujjaj ibn Yusuf ay baada thamaniyati uqudi min inqita'i alwahyi, yani baada ya uqudi 8 baada ya kukatika wahai kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa yakunu alquran mu'jizan bihasabi alamati tashkiki hurufihi wa tanqitihi. Sasa anasema itakuwaje Qur'ani iwe na maajabu kwa hasaba ya alama za nikati zake zile na tashkiki zake, kwamba ndio iwe na maajabu. Wahum la ya'lamuna annahum bimithli hadhihi alasilati Yakhtasiruna alaiha at-tariq, asema na wao wanajua ya kwamba kuuliza maswali kama haya ni kufupisha tu ule urefu wa swali lenyewe, yani jibu lake ni rahisi zaidi katika hali za namna hiyo. Liannahum idha thabata ana alquran mu'jiza, anasema ikiwa kama itathibitika kwamba Qur'an ni muujiza, bihasbi alama tashkiki hurufihi wa tanqitihi, kwa hasbi ya alama za tashkiki, tashkile zake na niqati zake. Wa hadha amru thabit, na jambo hili ni thabit, wadihu baina bayin, wadihu ni bayin, la yujadal fihi illa makabir, anasema au mukabir, anasema hataweza kuleta jidala katika jambo hili isipokuwa mukabir, yani mwenye kujitakabar tu. Fa inna dhalika yuakkadu haqiqat wahida faqat, hilo jambo hudhihirisha uhakika wa jambo moja tu, ana alladhi anzala hadha alquran, kwamba aliyeishusha hii Quran huwa alimul ghaibi wahda, ni yeye ni mjuzi wa mambo ya ghaibu peke yake, subhanahu wa ta'ala, na utakasifu wake ni wake. Wakad sabaka fi ilmihi, na imekwisha tangulia katika elimu yake, anahu saufa yatimu atashkiki hurufi alqurani, kwamba baada ya Qurani kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurani hiyo itawekwa tashkiki. Mwenyezi Mungu anajua kabla ya hapo, na anajua kwamba itatiwa niqati. Wafaqa nidhami raqami muujiza, na hilo limethibitishwa kinamba ndani ya Qurani. Wa min khilali hadhihi almashhad, na katika haya mashhadi ambayo tunaenda kuyaelezea, saufa nuthabbiti lilmulhidina walmukadhibina, tutakuja kuwathibitishia mulhidina na mukadhibina, dhalika biarqami, jambo hilo kwa kupitia namba, allati la taqbulu aljidal, namba ambazo hazikubali majadiliano. Dauna nataamalu hadhihi alkaukabati min alayati, acha sasa tuangalie kaukabi hizi za aya ili tuweze kuona maajabu ya maneno yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ajla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa tawwabun rahim. Suratul Baqara aya 54. Lakini aya nyingine nasema, walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum saa ma ya'malun. Suratu Maida aya ya 66. Aya nyingine inasema, was'aluhum an qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh yad'una fi as-sabti idh ya'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ya'tihim kadhalika yabluhum bima kanu yafsukun. Suratul A'rafi aya ya 163. Aya nyingine inasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u albasir. Suratul Israi aya ya kwanza. Aya nyingine ni katika Suratu Namli aya ya 19 inasema, fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Aya ya 6 Aya nyingine inasema katika Suratul Fath aya 6 inasema wayuadhibu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati wadhannina billahi dhanna sawi alayhim dairatu sawi wa ghadiba Allahu alayhim wala'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Aya hizi zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni aya 6 hizi katika sura mbalimbali. Sasa twende pamoja. Taamalu hadhihi alayatu sitti, zingatia hizi aya 6. Wantabihu jaida, na mzinduke vizuri katika hizi aya 6. Alayatu lula tadammanat 19 harfan maksura. Aya ya kwanza ambayo ni aya ya 54 Suratul Baqara. Hii aya ya kwanza niliyoitoa imebeba herufi 19 zilizokuwa na kasra. Wa ahrufu lafdhi alqurani, na neno alqurani takararat fiha 33 mara, na herufi za neno alqurani zimejikaririsha katika hii aya ya 54 Suratul Baqara mara 33. Wal ayatu thaniya, aya ya pili ambayo nimeisema hapa inapatikana Suratu Maida aya 66. Hii sasa ni aya ya pili. Tadhamanati 19 harfa maksura, nayo imebeba herufi 19 zilizokuwa na kasra. Wa ahrufu lafdhi alqurani, na herufi za neno Qurani takararati fiha 33 marra, zimejikaririsha katika aya hii mara 33. Wakadhalika alayatu thalitha, aya ya tatu ambayo nimeitoa hapa nayo nikasema ni Suratul Arafi aya ya 168. Tadhamanati 19 harfa, imekusanya herufi 19 maksuran, zilizotiliwa kasra katika aya hiyo. Wa ahrufu lafdh alqurani, na neno za, na herufi za neno Qurani, na herufi za neno Qurani, herufi hizo zimejikaririsha katika aya hii mara 33. Wal ayatu rabia, aya ya nne ambayo nimeileta tena kwenu ninyi, ambayo ni katika Suratu Israi aya ya kwanza, aya ya nne hiyo, tadhamanati 19 harfan maksura, nayo imebeba herufi 19 zilizotiliwa kasra. Wa ahrufu lafdh alqurani, na herufi za neno Qurani takararat fiha 33 marra, herufi hizo za Qurani katika aya hiyo zimejikaririsha mara 33. Wa mithlaha tamaman al-ayatu khamisa, na hivyo hivyo mfano mwingine katika aya ya tano niliyoitoa hapa, ambayo hiyo aya ya tano nikasema iko katika Suratu Namli aya ya 19. Tunasema tadhamanati 19 harfa maksura, imebeba herufi 19 zilizotiliwa kasra. Wa ahrufu lafdh Qurani, na herufi za neno Qurani takararati fiha 33 mara, zimejikaririsha herufi za neno Qurani katika aya hiyo mara 33. Wa akhira al-ayati sadisa, na aya ya mwisho ni aya ya sita hiyo ambayo tukaisema ni aya ya sita katika Suratul Fathi. Tunasema tadammanati 19 harfan maksura, imebeba herufi 19 zilizokuwa na kasra. Wa ahrufu lafdhu Qurani, na herufi za neno Qurani zimejikaririsha ndani ya aya hiyo mara 33. Subhanallah. Taamalu hadhihi tatabuqu alajiba baina alayati sitti, emu angalia namna gani mpangilio wa maneno ya Mwenyezi Mungu katika aya hizi sita.
Wantabihu ila anna alayatu alakhira raqmuha sitti biadadi alaya, na uzinduke pia aya tuliyomalizia ya mwisho ni aya ya 6 katika Suratul Fathi, nayo tunasema wantabihu ila anna ayatul akhiri raqmuha sitti, na aya ya mwisho tuliyomalizia ni aya nambari 6 katika Suratu Al-Fathi. Katika hali ya namna hiyo, biadadi aya. Sasa hii namba 6 inabeba idadi ya aya zenyewe, nazo nimeweza kuletea hapa, zipo aya 6. Subhanallah. Lakini pia walililmi, kielimu tu, kitaalamu tu, fa inna hadhihi alayati sitti hasriya wala yujadu ay aya ukhra fi lqurani kullu tadammanat 19 harfan maksura wa ahrufu lafdh alqurani takararat fiha 33 marra. Kielimu anasema aya hizi 6 zenyewe peke yake ambazo zinazopatikana ndani ya Qurani ndizo zenyewe peke yake ndani ya Qurani nzima zenye kasra 19 katika aya moja. Ni aya hizi hizi 6 tu peke yake, lakini ni aya hizi hizi 6 peke yake ndizo ambazo zimebeba herufi za neno Qurani, zikawa zinajirejea rejea herufi hizo za Qurani katika aya hizo mara 33. Subhanallah. Alana taamalu hadhihi alhaqaiq almudhila. Sasa angalia uhakika wa maajabu zaidi katika maneno yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema almajmuu alhuruf almaksura, jumla ya herufi zote zile zilizotiliwa kasra katika aya hizi 6, fil ayati siti, yani katika aya hizi 6 utazikuta ni 114, utazikuta ni 114 biadadi suwari lqurani, na hii 114 ndiyo idadi ya sura zote zinazopatikana katika Qurani tukufu. Subhanallah. Ahrufu lafdhu Qurani, herufi za neno Qurani, takararati fi kulli aya min alayati sitti 33 mara. Yani anasema herufi za neno Qurani zimejirejea rejea katika aya hizi 6 kwa kila aya moja mara 33. Alajibu, ambapo sasa ajabu iko hivi, anna majmuu hurufu almushaddada fil ayati sitti 33 harfa, herufi zilizotiliwa shadda, hurufu almushaddada, herufi zilizotiliwa shadda katika aya hizi 6 utazikuta ziko kwa kila aya ni 33. Subhanallah. Wa majmuu hurufi almadhmuma, na ujumla wa herufi almadhmuma zilizotiliwa dhumma fil ayati siti, katika aya hizi 6 utazikuta 66 harfa, zipo herufi 66, na hizo herufi 60, hiyo namba 66 wayusawi 33 fi ithnaini, ni sana kusema 33 mara 2. Wa majmuu hurufi alayati siti, na ujumla wa herufi za aya hizi 6 ni 660, yani ni herufi 660 ndizo zilizojenga aya hizi 6 nilizokutangulizia. Sasa idadi hii ya 660 wayusawi 33 fi 20, ni sawa sana kusema 33 mara 20. Wal ayatu al-akhira raqmuha 6, aya ya mwisho kabisa kuitaja tumeitaja ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Fathi. Aya hii ni aya ya 6 katika Suratul Fathi. Sasa anasema wal ayatul akhira raqmuha 6, aya ya mwisho kabisa namba yake ni namba 6 katika Suratul Fathi. Wa ahrufu lafdh alqurani, na herufi za neno Qurani takararati fiha 66 mara, zimejikaririsha mara 66.
Na sita. Wausawi ni sawa sana kusema 33 fi ithnaini, 33 mara mbili. Wal ayatu adaduha sitti, na aya ambayo idadi yake ni ya sita, ya namba sita. Wa majmuu kalimatiha 144 kalima. Hii aya ya sita utaikuta maneno yake ni 114. Wayusawi ni sawa sana kusema siti fi siti fi arbaa, yani sita mara sita mara nne. Famadha yuridu almukadhibuna bihadha alquran alakthar min dhalika, ni kipi wanachokitaka sasa wenye kubishia hii Qurani kikubwa sana zaidi ya haya tunayokuja kuelezeni, ya maajabu ya Qurani, ya maajabu ya namba zinavyoongea katika Qurani, ya maajabu ya herufi, ya maajabu ya namba zinavyothibitisha maneno yake Allah tabaraka wa taala subhanahu. Insha Allah nikutakie kula la kheri. Takuja kuendelea sehemu ya pili ya kipindi hiki kinachoitwa Kaifa nukhatibu lmulhidina, namna gani tutawaelezea wapinzani kuhusiana na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah tukutane sehemu ya pili. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.